Nakushukuru sana kwa sababu siku ya leo tuko na furaha, Mfalme, na furaha yako ndiyo nguvu yako Bwana mabwana. Tunasema ni asante Bwana kwa ajili ya wakati huu Bwana ambao umefika. Ambao Bwana unaenda kunena nasi Mfalme wa falme asubuhi ya leo. Ninakualika Mfalme wa falme kupitia Roho wako Mtakatifu. Shuka Baba ili ukapate kunena Mfalme na kanisa lako Bwana. Shuka Yesu ili ukapate kunena na watoto wako Mfalme wa falme. I welcome you, Holy Spirit, in this altar, my Father, so that you may talk with your children this morning, my Father, Lord. Wacha Bwana ukatawale mawazo ya kila mmoja. Hakuna mmoja pale mawazo yake itakamatwa. Ninakemea kila mapepo na maroho za kukamata mawazo ili asije akalielewa neno la Bwana. I rebuke you in the mighty name of Jesus Christ. Ninakualika Yesu, tawala mawazo ya kila mmoja kutoka mtu mzima hadi mtoto mdogo, Yesu mwana wa Mungu, ili Bwana kila ambacho unaenda kunena nasi asubuhi ya leo tukapate kuelewa Mfalme, na katika maisha yetu Bwana kaweze kuwa cha faida. Ni asante Yesu, niliyopewa sifa zote ni zako. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Amen. Simama kwa miguu yako nikwambie jambo tu. Simama tu kwa miguu yako ili nikwambie jambo. Maandiko inasema katika Proverbs 23 and verse 7b. Kila ambacho anawaza katika moyo wako simalizie. Simalizie kwa sauti. Kila ambacho anawaza kwa moyo wako simalizie kwa sauti. Haya. Hamujui maandiko inasema nini? Unajua nimesema hiyo maandiko ndio nikwambie sababu gani nimekwambia simama. Maandiko katika Proverbs 23 verse 7b inasema ama verse 7, wacha niseme hivyo, niache kuchanganya. Kile unawaza. Haya, wacha nirahisishe. Makinika na kile unawaza. Haya. Yaani mstari mzima hata mapasta wenyewe. Makinika na kile unawaza. Haya, Pastor Stephen, chukua Biblia soma. Wasomee ndio niwaambie kile nimefanya niwaambie simama. Hebu tusomee Proverbs 23 verse 7. Soma kwa sauti. Nataka tusaidiane na wewe. Kwa hivyo makinika. Proverbs 23 verse 7. Na tujifundishe kusoma neno la Mungu, maana neno la Mungu ni Mungu. Hauwezi ukaenda popote bila neno la Bwana. Hauwezi ukasema Yesu bila kujua neno lake. Hauwezi. Hauwezi ukafaulu katika ulimwengu huu kama hujui neno la Bwana, maana hilo neno ndio nguvu yako. Proverbs 23 verse 7.
Nasema hivi, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Maana haonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hicho ni Kiswahili. Kwa lugha ya Kizungu inasema kwamba ukisoma katika verse mingi za Kiingereza inasema be careful in whatever you think because it will be like that. Bwana Yesu apewe sifa. Makinika na kile unachowaza nafsini mwako, maana hivyo ndivyo vitakuwa. Haleluya. Sasa sababu ya kukwambia usimame, Paulo alikuwa mara nyingi akiandika barua zake anasema kwamba ninaweza kosa kuwa na nyinyi kimwili, but in spirit ndio nataka tuwe pamoja. Mimi sitaki nikumalizie. Naweza kosa kuwa na nyinyi kimwili, but in spirit then we are together. Yeah. Unajua hiyo ndio kuwa pamoja. Neno la Mungu utamu wake ni wakati, si mpaka pastor aongee peke yake. Na ndio maana hata makinikani nyote, maana niko na vitabu mingi, lakini nitakuwa na kupoint tu mahali huko. Raundi hii kama una Biblia huna bahati. Nitakupoint hata kule nyuma, Anita nitakuita nisomee pasi hapo. Kuna maandiko nitakutuma huko nisomee. Wazee makinikeni, maana nitakuita. Shika Biblia yako vizuri, na kama ni simu fungua simu yako. Maana kama tungekuwa tunasoma neno la Mungu tungekuwa tunalielewa. Sitaambia Stephen yeye peke yake. Hata mke wangu makinika, nitakwambia nisomee maandiko hapo sasa hivi. Nimesemaje? Makinika na kile unachowaza, maana hivyo ndivyo itakuwa. Hivi ninavyosema sasa, Paulo alisema kwamba naweza kuwa siko na nyinyi kimwili, but in spirit I'm in you. Hivi sasa leo hatuna baba, Bwana Yesu apewe sifa. Amesafiri kupeleka injili kule Eldoret CFF. Lakini nani anakubaliana na mimi tunaweza saa hii within a very short period of time tukajumuisha tukawa tuko pamoja mahali yuko saa hii? Nani anaamini?
Yeah, because kile tunawaza hivyo ndivyo itakuwa. Naomba tu na kile nilifundishwa na mtumishi wa Mungu, si Apostle Abel, hawa hawa wako hapa, hawa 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 wamepaka mafuta hapo. Kuna mmoja alinifundisha kitu na nikaona ni cha maana. Nataka uchukue tu 1 minute unyamaze kabisa na uamini ninajiunganisha na pale Baba sahi yuko Apostle Paul Abel. Unyamaze kabisa na uambie Roho wa Mungu akubebe sahi, akuconnect na mahali Baba yuko sahi. Na hiyo dakika moja ikiisha, tutakuwa tushaunganika na Baba mahali huko. Tunaanza 1 minute. Haya, pigia Bwana Yesu makofi mazuri unapochukua nafasi yako na uweze kukaa. Kwa hivyo nataka tuweze kuingia katika neno la Bwana siku ya leo. Siku ya leo nataka tukaweze, kwa hivyo hivi tunavyoongea sasa, ona kabisa tukiwa pamoja na Baba mahali yupo, maana tumeambiwa na neno la Mungu, whatever we think that is how it will be.
Amen.
Na sisi tumeamini hivyo na tutajui lingine. Kwa hivyo siku ya leo nataka kukufundisha ujumbe. Kichwa chake kinasema being strong in the Lord. Being strong in the Lord. Kuwa na nguvu imara ndani ya Bwana. Being strong in the Lord. Kuwa na nguvu imara ndani ya Bwana. Na vitabu mingi tu tutakuwa nagusa tu naandika naenda kusoma kule. Kuwa na nguvu ndani ya Bwana. Ni vizuri ukapate kujua kwamba wewe ni mwanadamu. Na mwanadamu kutokana na historia ya kuumbwa hauwezi chochote bila kuwa umeunganika na Bwana. Haleluya.
Amen.
You can do nothing without Jesus Christ. Hauna uwezo wowote bila kuunganika na Bwana. Ndio maana nimetangulia hapa na kukuimbia kawimbo. Najua haukuelewa niliimba kwa nini. Furaha ya Bwana hiyo ndiyo nguvu yetu. Haleluya.
Amen.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Katika John chapter 17 verse 12, Yesu akawa anaomba na akamwambia Baba, tazama wakati wangu wa kurudi kule nilikotoka mbinguni umefika. Akamwambia, hawa ulionipa wote wako salama mikononi mwangu, nimewalinda salama na nguvu ya jina lako ambalo ulinipa. Haleluya. Akamwambia kwamba wako salama kabisa, na kwa hivyo na mimi ningependa uwaweze kuwalinda, japokuwa ninawaacha huku na kuja kule. Ningependa Baba uendelee na kuwalinda ili furaha yangu ikamilike kabisa ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi ukawa na furaha pasipo na kuwa umeunganika na Bwana. Haleluya. Hauwezi ukawa na strength kabla hujaunganika na Yesu. Ndio maana Yesu anasema kwamba lazima tuweze Tumeunganika na Bwana ili hakika tuweze kuwa na nguvu ya kutosha tunapotembea chini ya jua miaka yote ambayo ametupa. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi sasa siku ya leo najua kila mmoja anataka kutajirika. Hivi sasa leo najua kila mmoja anaomba aweze kuwa na mafanikio katika maisha yake. Sasa hivi nikiingia katika mawazo yako nitakuta kwamba kuna mtu anasema kwamba nakuomba Bwana unipe nyumba, niache kulipa rent, niwe na kwangu. Mwingine anasema na pia uniongezee kagari pale, na pia ukinipa pale nisaidie watoto wangu wasome vizuri. I want to be successful. I pray Jesus that you may make me successful in life. I pray Lord that you may lift me so that I may have a plot, so that I may have a car, so that my children may go to a good schools. Lakini nataka nikwambie kitu tofauti asubuhi ya leo, kwamba Mungu hana shida na wewe kutajirika. Mungu hana shida na wewe ukifanikiwa katika haya maisha pendo. Na sio makosa kuomba mafanikio katika haya maisha, sio makosa. Makinika vizuri, usikubali mawazo yako hivi, usikubali sasa uanze kuwaza nyumbani. Ukisikia unawaza nyumbani, ukisikia kuna mama mlikuwa mmepangana jana mwende mahali leo na umeanza kuwaza, elewa umeanza kuvamiwa mawazo yako. Mawazo yako yote sikiliza hapa. Kuna kitu Mungu atakwambia na ninajua kuna kitu utafundishika. Sio makosa kuomba utajiri. Sio makosa kuomba uwe na nyumba, uwe na gari nzuri, uwe na maisha mazuri na watoto wasome vizuri. Na Mungu hana shida na hilo jambo. Hiyo ni maombi mazuri katika maisha yako. But today I want to tell you something different. I want to tell you a genuine prayer to be successful. Maombi ile ambayo ukiomba utapata mafanikio mazuri na ya kweli. Basi yale maombi mazuri ambayo unastahili kuomba siku ya leo ni kumwambia Bwana nisaidie, ili wewe Yesu, na kuomba Mungu nisaidie ili Yesu uweze kuumbika ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka mafanikio mazuri, omba Bwana, umwambie Yesu, mimi hata sikuombi zaidi nitajirike. Na ninajua sio makosa kutajirika, sio makosa kuwa na utajiri, sio makosa kununua na manyumba. Ulituahidi, ulituambia utatupa manyumba, ulituambia utatuinua, utatubariki. But the best achievement in this world ni kuomba Mungu Yesu aweze kuumbika ndani yako. Kila wakati ukiwa umelala, Yesu awe ndani yako. Ukiwa unatembea, Yesu awe ndani yako. Ukiwa unafanya kazi, Yesu awe ndani yako. Ukiwa umekaa hapo, Yesu aweze kuwa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ndio maombi ya mafanikio mazuri. Today, if you have Jesus Christ in your life, you are more successful than mtu yoyote ambaye ako na pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama uko naye Yesu ndani ya moyo wako, mimi nataka nikwambie wewe ni mfanikiwa mkubwa kuliko mtu yote ambaye ako na maploti. Hallelujah. If you have Jesus Christ in your life, if Jesus Christ has been formed in you, my friend, you are more successful than anyone else who has billions of money. Hallelujah. Why? Kwa sababu watu wengi sana wanasema kwamba Bwana nibariki na nyumba, nibariki na gari, anapewa ule utajiri, anapewa mamilioni ya pesa, baada ya kuwapokea tu mtoto anangojeka, unakuta kansa ndio hiyo, unakuta sukari ndio hiyo, halafu sasa inakuta sasa ni kwenda tena India, unaenda unatibu, unatibu, unauza ile roli ulipata, unauza ile gari, unauza mpaka unauza ile ploti. Ukishamaliza kuuza zote sasa mtoto anapona. Hata kuna watu wanalala. Yaani unalala tu. Hiyo neno mimi niko sawa. Ukishamaliza kuuza hiyo mali yote, mtoto anapona. Why? Kwa sababu haujadhamini Yesu, umedhamini mali ya dunia hii. Na mimi nimekuja nikwambie kwamba haufai kudhamini maisha ya dunia hii. Ukitaka maisha ya dunia hii yawe na utamu, dhamini Yesu Kristo kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Sababu ambayo naona kwamba tunaishi maisha ya kushindwa, Maisha ya kushindwa kwa sababu hatujadhamini Yesu Kristo aumbike ndani yetu. Tunapotembea tutembee pamoja na yeye. We must be strong in Jesus Christ so that we may be able to defeat the kingdom of darkness. Hallelujah. You will never defeat the kingdom of darkness just because you have a lot of money. No. You will not defeat the kingdom of darkness just because you are learned. You have master's degrees. No. You will defeat the kingdom of darkness just because Jesus Christ has been found in you. That Jesus Christ will give you the strength that is required to defeat the principalities of the devil. Hallelujah. Ndio nimetangulia kuimbia ule wimbo, furaha ya Bwana ndio itakupa that nguvu, that strength. Ndio maana Yesu anatuambia anamwambia Mungu, mimi nakuja mbinguni, lakini nawahurumia, sitaki kuacha duniani, kwa sababu duniani ni mahali pabaya. Kunaye Mungu wa duniani. Haleluya. Kunaye Mungu anayetawala duniani ambaye hana mpango mzuri na watu wangu. The devil has an agenda for your life, my friends, if you don't know. And the devil is serious with your life. The devil knows very well that he has messed with his life. And therefore, he has agenda for your life so that he may capture you. Hallelujah. Ana agenda shetani na maisha yako. Ana agenda tatu. Nani anazijua? Anaweza inua mkono aniambie. The devil has three very powerful agenda about your life. Who knows one? Yes, Pastor Daniel. Moja tu. Ya kwanza ni kuimba. Ya pili, yes, kuua. Ya tatu, three most powerful agenda of the devil about your life. Yes. Yes. Destroy, kuangamiza. Hebu wapigie makofi mazuri. Kumbe mnajua, you know. So those are the three most powerful agenda of the devil about your life. And therefore I want to tell you that you cannot defeat Satan with all this agenda without the strength that comes from Jesus Christ. Hallelujah. Sababu ile ambayo unaona kwamba tunashindwa. Hebu nikuulize swali. Hebu nikuulize swali, sikiliza. Hivi sasa umejiuliza ni kwa nini unakuta tunapitia maisha magumu tukipambana na madhabahu ya kina mababu? Umejiuliza hiyo swali? Kababu tu kamoja kama nifanyisha kazi mpaka nimetoa jasho, nimetoa sadaka kama zote, nivunje madhabahu yake. Why? Why? Ni kwa sababu babu aliunganika sawasawa na shetani hivi. Aliamuru shetani vizuri sawasawa. Alitoa mpaka watoto, alitoa mpaka mbuzi nyeusi, nyekundu, yani aliamuru shetani akimaanisha. Kwa hivyo kwa kuabudu kwake shetani akimaanisha, aliweza kujenga the bond kati yake na shetani, ambayo hiyo bond kuivunja hai ni mtihani. Haleluya. Ndio maana unaona kwamba unang'ang'ana kuvunja madhabahu ya babu. Yeye babu aliamuru shetani akimaanisha. But today sisi tunacheza. Tunacheza. Ni mpaka uweze kukaribisha Yesu kwa maisha yako, aumbike ndani yako, ndio akuwezeshe kuvunja boundaries ambazo zimewekwa na madhabahu yaliyoinuliwa na ancestors wako. Haleluya. Kwa hiyo kama utamshikashika Yesu hivi hivi tu, hivi hivi, kama utamchezea Yesu tu kumshika tu hivi kimatani matani, ai, nakwambia hutafaulu, itakuwa ngumu kuvunja hiyo boundary. Haleluya. Na wewe pekee hauwezi, hata pesa zako haziwezi. Nakwambia masomo yako haitaweza. Yesu anakwambia sina shida na wewe kusoma, sina shida na wewe kutajirika, sina shida na wewe kuwa uko na afya nzuri. Mimi shida yangu ni kwamba je, uko na mimi? Maana hautaweza chochote without me. Bwana Yesu apewe sifa. You can do nothing without Jesus Christ. Hallelujah. Hebu tusomee verse 7. Deuteronomy 9. Deuteronomy Kumbukumbu la Sheria 9:1 to 3. Nasema hivi, you can do nothing without Jesus Christ. Yes.
Kumbukumbu la Torati sura ni ile ya 9 kuanzia nasema
Deuteronomy 9:1 to 3.
yeah. Inasema hivi: sikiliza ee Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa.
So, huu ni mstari wa kwanza. Hebu nisomee wa kwanza kwanza.
Kwanza unasema hivi.
Listen carefully, church.
Unasema hivi, sikiliza ee Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa.
The greater and more powerful than you. Their cities are large with walls that reach the sky. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Mungu akawa anaongea na wana wa Israeli. Anawaambia, ninaona niliwaahidi tangia miaka ya nchi ambayo imejaa asali na maziwa. Akawaambia mmekaribia kabisa, maana imebaki tu kuingia katika nchi. Inasema today you are about to cross the river Jordan and occupy the land belonging to nation greater and more powerful than you. Hallelujah, that is the word. Eti kwamba ninaona kwamba kuna baraka unazihitaji, lakini zile baraka zimeshikiliwa na mataifa yaliyo na nguvu kukuliko. Haleluya.
Amen.
Kumbuka, anayesema mataifa yaliyo na nguvu kuliko sio mwanadamu, ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya.
Amen.
Nataka siku ya leo tuondoe mchezo. Tuondoe mchezo. Wapendwa, tusipoondoa mchezo, wacha niwaambie, katika maombi tuombe tukimaanisha. Nakwambia tunaweza zunguka mahali pamoja kama Waisraeli jangwani, miaka inapita. Nakumbuka kama uko na miaka 20 inazidi kusonga yaenda 30. Kama uko na 40 yaelekea 50. Kama uko na 50 yaelekea 60, na unasema unangoja gari. My friend, kama hatutakuwa serious tuweze kutafuta kuunganika na Bwana ili atupe strength tuvunje hizi kuta, hautavuka mto Jordani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba Mungu akawaambia mataifa ambayo yameshikilia kule nimewapa ni makubwa, they are more powerful than you. Hallelujah. Zile madhabahu zimesimama mbele yetu zinasema kwamba hautafaulu. They are very powerful altars ambazo ziliinuliwa na mababu na zinasema leo hakuna mafanikio. Kwa hivyo tunahitajika kuwa na mmoja ambaye ni very powerful, very powerful, ili aweze kutupa the strength required to break those demonic walls so that we may enter in the promised land. Hallelujah. Si upigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
You know, that is a promise from heaven. We need Jesus Christ. He is our strength. He is our defender. He will give us the required strength so that we may break whatever the devil has put before us and be able to enter in the promised blessing. Mungu akawaambia kwamba mnaingia kwa mataifa ambayo yako na nguvu kuwashinda. Haleluya.
Amen.
Mstari wa pili. Mstari wa pili. Mstari wa pili.
Unasema hivi, watu wakubwa warefu, wana wa Waanaki uwajuao, uliokuwa ulisikia wakitajwa hivi.
Haya, kaa chini. Mungu akasema kwamba haya mataifa yako na majitu, watu wakubwa, ni watu ambayo nyinyi mko na historia, mlisikia kabisa kwamba wakitajwa ni watu sio wa kawaida. Haleluya. Wakati Musa alitumana kule, akatuma masipai wawili waende wakaangalie nchi ya Kanaani. Akatuma 12. Waliporudi walileta habari. Kuna 10 walileta habari, wawili walileta habari nzuri, Joshua na Caleb. Lakini wale 10 walileta habari wakasema, tumeona majitu, watu wakubwa, mashetani, na sisi tumeona hakuna uwezekano leo wa kuingia Kanaani kwa sababu si hatujaona uwezo wa kushinda wale watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Mungu amekuja leo anatuambia kwamba, akawaambia muelewe kwamba hao watu ambao wameshikilia baraka zako, hao Pepo wameshikilia baraka zako, usiwatanie. Ni majitu, ni madhabahu very strong yaliyochinjiwa ng'ombe sio moja. Ni madhabahu yaliyoinuliwa na watu wakiwa serious, walifua nguo uchi usiku mzima, walikaa kwa mvua ikinyesha mchana mzima wakinyeshewa, wakijenga zile madhabahu. Hizo ndizo madhabahu ambazo zinatutawala wapendwa. The reason unaona kwamba umeng'ang'ana kwa maisha, unajaribu kusonga mbele, ukiinuka ukifika pale juu unashukishwa tena, ukiinuka tena unavutwa, unashindwa, mbona mimi nang'ang'ana kama ni bidii niko nayo, lakini mbona sisonge mbele, lakini mbona siendi, mbona kama ni bidii niko nayo. Mwambie, nguza mwenzako, nguza mwenzako. Unajua wakati ujumbe mzuri wa Mungu umekuja, lazima upinzani uinuke, but we are more than conquerors.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We must understand our God. Hallelujah.
Amen.
Akawaambia kwamba mjue hawa watu ni warefu, mjue ni majitu. Kwa hivyo akawaandaa kule wanaenda, akawaambia msiweke mchezo pale, mjue kwamba you must be serious, you must be serious. Lakini hatujajua amewaambiaje. Sawa, amewatahadharisha, amewaambia kule kuna wajitu, mambo si mchezo kule, mambo sio rahisi. Mstari wa 3 anasemaje? Tunataka tusikie mwisho anaenda kuwaambia nini. Sikiliza. Hawa watu wanaambiwa si wale. Today we are the Israelites. Hallelujah. Hallelujah. I'm saying today you are the Israelites. Maandiko yanasema kwamba mtu yeyote anayemwamini Yesu Kristo, huyo ni uzao wa Abrahamu, na Abrahamu ndiye anatokana na uzao wa Israeli. Kwa hivyo kama unaamini Yesu, you are an Israelite, na wewe ndiye Mungu anakuongelesha hapa. Hallelujah. Sikiliza vizuri kile Mungu anakuambia. Mstari wa 3.
Mstari wa 3 unasema hivi: basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto utekelezao. Atawaangamiza, tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi.
Umemaliza mstari wa 3?
Bado sijamaliza. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana.
Haya, asante. Siupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa hiyo yote nilikuwa ninakwambia ilikuwa historia. But now we have come in the promise. Sasa akawaambia mstari wa 3, ashawaambia kwamba si eti kwamba sijawabariki na sikuwadanganya kwamba nitawapa magari, sikuwadanganya kwamba nitawapa manyumba, sikuwadanganya kwamba mtapata watoto hata kama leo nyinyi ni tasa, sikuwadanganya. Lakini mjue watoto wenu pale walipo wameshikiliwa na madunde mazito. Kuna madhabahu ya kwenu inasema kwamba hapa hakuna kuzaa, watu wote ni tasa. Kuna madhabahu inasema kwamba ile chuma kubwa kwenu ni kijiko. Wewe wanasema ununue baiskeli upeleke wapi? Kuna madhabahu iko na madunde ya watu. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna jamaa mmoja wa kule kwetu siku moja aliniambia aliota ndoto. Hebu sikiliza. Hebu sikiliza. Kuna jamaa kule kwetu aliniambia aliota ndoto. Akaona ako mahali kama kuna ni holo kama hii, ni holo. Sasa alikuwa anaona katika hiyo hall amelala huku mbele. Alikuwa amelala kwa hiyo hall. Hakujua ni sherehe ilikuwa kule, lakini alikuwa amelala huku mbele kwa hall. Sasa aliniambia hiyo hall ilikuwa inatoshana tu. Kulingana vile akanieleza ni kama tu kutoka hapa tu huu uzito huu. Akaniambia aliota ndoto. Wacha kulala, mimi nakuona kulala. Wacha sasa utaje jina, wacha kulala. Unajua nini nakwambia ndicho lazima usisikie. Hiyo ni vita. Unazima nisikueleze. I will tell you. Hallelujah. Sema nitasikia. There is power in the spoken word. Sema nitasikia. Anakueletea usingizi usisikie ile nakwambia. Yule jamaa akaniambia akaota ndoto. Hebu sikiliza. Hati amelala hapa. Sasa pale panatoshana na hapa hivi. Hati alikuwa amelala kwa ndoto hivi. Ati akaona watu watatu. Hebu Sikiliza maajabu. Watu watatu ate walisimama maeneo inatoshana na uzito. Wote wakiwa watatu walitosha hapo. Kutoka hapo mama amekaa kama huko mkongo amekaa, ati wakiwa watatu. Kwa hivyo then mtu mmoja alikuwa anatoshana na raha. Hebu chora sura ya mtu mmoja. Hiyo ni karibu. Watatu walitosha kutoka pale mpaka huku kulingana na vile akanieleza. Kwa hivyo mtu mkubwa mmoja anatoka kule kwa mko wangu hata anapita karibu kwa kamera. Mtu mmoja. Alafu wote wanamwangalia hivi, wanamuuliza, unajua historia ya hii nchi umelalia? Wewe kama ni wewe kwa ndoto ungefanya nini? Aliambia, alijikuta akiitana Yesu na alipofanikiwa kusema Jesus, wakaenda. Hallelujah. So I say what? If you don't know Jesus Christ, utalaliwa na ukicheza unaweza ondoka hii dunia ukiwa huna chochote. Kwa hivyo nasema nini? Kama hautakubali Yesu aumbike ndani yako unapoenda Daniel 11:32, kama hautakubali Yesu aumbike ndani yako ili akupe the strength to defeat every wall, to cross River Jordan, so that you may enter in the promised land, the land of Canaan, full of milk and honey. My friend, I tell you, things will not be possible in your life. Na hakuna shida. Yesu anasema sina shida. What I need, nahitaji utembee na mimi. Ninahitaji ukubali nikae ndani yako, nitakuwezesha kuvuka, nitaondoa yale majito. Haleluya. Maandiko inasema kwamba enda kwa Daniel, nitakuita, nitakwambia. Mstari wa 3, but now you will see for yourself. Ni Mungu anaongea. Anasema but now you will see for yourself that the Lord your God will go ahead of you like a raging fire. Bwana Yesu apewe sifa. Eti hicho nakiona kizito, haya madhabahu naona kwamba haiwezekani. Mungu amekupa ahadi kwamba kama utamshikilia, anasema I will go ahead of you, na nitakuwa kama moto, nitafyeka kabisa. Ukinishikilia utajikuta ng'ambo ya pili. Si upigie Bwana makofi mazuri. Sio mimi naongea tafadhali. It is God who is speaking. Hallelujah. I'm reading the word of God. It is written in your Bible. Angalia vizuri. Deuteronomy 9:3. It is written in your Bible. Angalia vizuri. Sema, but now you will see for yourself that the Lord your God will go ahead of you like a raging fire. Kwa hivyo Yesu anataka kuzingira na moto. Ili unapotembea na ule moto, basi you will be able. Hallelujah. Katika Daniel, katika Jeremiah, aliambia Jeremiah, akamuuliza Jeremiah, unaona nini wewe? Jeremiah akamwambia, mimi ninaona, I can see an almond tree. Akamwambia, sasa nataka uende na kutuma kwa mataifa, na mimi naangalia nione neno langu likitimia. Haleluya. Akamwambia, nenda kwa mataifa, lakini usiogope, maana nitakuwa pamoja na wewe. Wewe tu nenda utamke, lakini mimi nitatekeleza kile ambacho unatamka, kwa sababu ukienda peke yako hautaweza. Haleluya. Sababu ambayo unaona wapendwa, tumeishi maisha ya kushindwa. Sisi tunadhamini maisha yetu ya kila siku, lakini Yesu tumempa 10%. Hivi sasa watoto wa Mungu tunafaa tujiulize maswali. For sure, mimi nimekaa chini na nikawaza sana. Hebu nenda tu ukifika nyumbani, jiulize unaishi duniani ufanye nini? Bernard, go and ask yourself that question. Why do I live? Unaomba Mungu akupe maisha marefu ufanye nini? The reason unaona kwamba tunashindwa hata kutoa rent is because Jesus has not been formed in us. Kama Yesu hajaumbika ndani yako, hautakuwa na upendo wa Yesu. Then hautakuwa na upendo wa Yesu. Utampenda Yesu wakati Yesu ataumbika ndani yako. Hallelujah. If Jesus is formed in you, then you will see your business as the heart of God. Hallelujah. If Jesus is formed in you, that's your business, you will see it as an altar of God. You will see your business as an healing center, helping center. Hallelujah. Na hutashikilia chochote. Kama ni mashine imeharibika, hutashikilia elfu 10, utatoa. Lakini kwa sababu Yesu hajaumbika, unajua nataka nikuonyeshe, tunaweza kuwa kwa nyumba ya Mungu tukiita na Yesu, lakini hayuko ndani yetu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unaweza kaa hapo ukisema umeokoka, na wewe ni mtoto wa Yesu, na utaenda hata ukifa utaenda mbinguni. But Yesu hajaumbika ndani yako. My friend, Yesu akiumbika ndani yako hautakuwa tofauti na kina Petero wakati waliachwa na Yesu. Maandiko inasema wakati Yesu alienda mbinguni akawaacha wao, hakuna mmoja aliona kitu kimoja ni chake. Haleluya. Maandiko inasema huyu alikuwa anauza shamba analeta madhabahuni, huyu anauza gari lake analeta hapa, na hapo anasema ni gari langu. Alikuwa anasema chukueni hii mfanye kazi ya Mungu. Na maandiko inasema kwamba kwa sababu ya hiyo tabia ya hiyo kanisa, Yesu alikuwa anawaongezea waumini, waliongezeka wakawa more than 3000. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nataka niwaambie, tabia zetu zinaweza kufanya hii kanisa isiongezeke, na tabia zetu zinaweza kufanya Yesu atupe waumini wengi, tuwe hatuna shida ya kujenga nyumba ya Bwana. Haleluya. Your behavior, just your behavior. Kwa hivyo, hebu enda ukae chini ujiulize, hivi sasa mimi ninavyoongea, namtaja Yesu aliye pale kando ama ni Yesu ameumbika ndani yangu? Na hilo swali majibu yake itatokana na matendo yako unayotenda kwa nyumba ya Bwana. Kwa sababu gani? Kama unaona ni shida kupata 2000 na utolee Bwana 1000, unaona cha kutoa ni 100 out of 2000, basi Yesu hajaumbika bado ndani yako. Ni sawa unamjua na umeokoka, lakini mizizi ya Yesu bado haijaingia vizuri ndani yako. Nasikia hata mimi nafundishwa vizuri hapa. Haleluya. Yesu akiumbika ndani yako hautaogopa ukuta wowote. Hebu tusomee Daniel 11:32. Daniel 11:32.
Inasema hivi: na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Haya, hebu soma tena kwa sauti sasa wasikie.
Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Haleluya. Hebu pigia Bwana Yesu makofi mazuri, sawa. Eti nasema, by deceit the king will win the support of those who have already abandoned their religion, but those who follow God will fight it back. Bwana Yesu apewe sifa. Ati maandiko yanasema shetani atakuja na maneno ya kukupotosha. Atakwambia hakuna haja ya kumtolea Bwana, atakwambia hakuna haja ya kwenda kanisani, atakwambia wewe Sunday to Sunday inatosha, atakwambia kwamba kudanganya sio shida, masengenyo sio shida, hii tabia sio mbovu. Atakwambia hiyo maneno itakuja. Maandiko yanatuambia haitakosa kukuja. Utakutana na watu kwa maisha yako wanaokuambia kwamba nyinyi kanisani mwadanganywa, siwezi nikampa pasta mimi, siwezi nikatoa fungu la 10, hiyo ni kudanganywa. Tunaambiwa atakuja na maneno ya uongo, lakini wale wanaomjua Mungu wao hawatadanganyika, watasimama imara na wataendelea kumtumikia Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Wale wanaomwelewa Mungu wao hawatadanganyika kamwe. Tumeambiwa si ati adui atakuja. Adui atakuja, atakuonyesha hakuna haja ya kwenda ibada. Siku moja nikasikia hapa mapepo ikiombewa. Wakati mwingine tusikilize vizuri hizi mapepo. Mimi nimefanya uchunguzi. Most of time nasikia devil imekamata ikiongea. Most of time, wakati mwingine nasema most of time please. Huwa wanaongeanga ukweli. Huwa wanaongeanga ukweli. Haleluya. Nikasikia akisema kwamba sisi huwa hatuchezi, nyinyi ndio huwa mnacheza. Labda kuna mtu alisikia hiyo sauti tukiwa naye mahali. Kama umesikia, yes. Asante. Shetani mwenyewe anasema sisi ufalme wa giza hatuchezi, lakini nyinyi watu wa Mungu, nyinyi mnacheza kwa Mungu wenu, kwa huyo mtu wenu. Hawamtaji Yesu, maana that name. Hebu angalia how the powerful the name of Jesus, even the devil fears to call it. Ona vile hilo jina la nguvu, lakini tunaichezea, tunaibeba beba tu hivi. Kwa hiyo sababu ya kubeba beba jina la Yesu hivi hivi, tunamshika hivi hivi, ndio maana tunapingwa na ufalme wa giza. Na kwa hivyo unakuta kwamba the whole of the day, kutoka asubuhi mpaka jioni. Hivi sasa aje nikwambie kitu nimechunguza kabisa. Nimechunguza mimi mwenyewe.
Nimechunguza tu. Mimi nimechunguza. Tunataja shetani sana kuliko Yesu. Na mimi nakwambia nikiwa madhabahuni, nimechunguza. Shetani amenifanya. Haki shetani yani, haki shetani. Haki hata shetani ndio amefanya keyboard vipi? Hata shetani hata microphone yani. Hata shetani hata podium. Hata hivi shetani hata anafanya mama leo asivae zindela. Hata hivi shetani amefanya Daniel avae. Yaani hivi shetani, hivi shetani, hivi shetani. Are you not praising the devil? Haya. Na hujasikia vile nimeuliza. Hivi sasa siku msifu na msifu? Si unijibu nisikie. Siku msifu na msifu. Unakuta kwamba toka asubuhi mpaka jioni umetaja shetani mara 20, Yesu mara moja, ama pengine inaenda hivyo. Sikataa. Hata kazini, mimi sijui shetani bosi nini. Yaani bosi hata kwani shetani vipi? Yaani hata yaani shetani vipi? Yaani hata chapati yangu, yaani shetani vipi? Chapati iliungua hata chapati kuungua shetani. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba atakuja na maneno ya kupotosha, but those who know their God, they will be strong. Hallelujah. If you know your God, you will be strong in your life. The devil will not joke with your business. The devil will never joke with your ministry. The devil will never joke with your children. The devil will never joke with your youth. Hallelujah. Because you know your God. But if na shetani ni mjanja. Unajua, hebu angalia nikwambie kitu. Angalia. Kila mtu ananiona. Nasema hivi, the devil can look at you and he can see fear or faith. Do you know that? Shetani atakuangalia hivi akaona uoga ama imani. Mambo mawili. Uoga unaweza kufanya ukamatwe na shetani. Imani inaweza kufanya umpige shetani. Mambo mangapi? It's upon you. If you don't have Jesus Christ, fear will dominate your life. Nani anakubaliana na mimi nimesema? Nitaongea na Kiswahili. Mama si unatuambia, unajua si maringo. Si maringo bwana. Please, naomba mnisamehe tafadhali. Nasikia inakuja. Sielewi inatoka wapi. I'm saying this, nasema hivi. Ben nasema hivi. Umesikia sasa? Nasema nini? Nasema hivi, kama hauna Yesu, roho ya uoga itakutawala. Utakuwa ukitaka tu kuanzisha biashara, inakwambia hiyo biashara itaanguka, hutaweza. Unaingiwa na uoga baridi. Ukitaka kuandika wimbo wako, inakwambia wewe vile unaimba kama punda. Naona na kweli pia mimi naona kama naimba kama punda kweli. Na hata unaweza sikia sauti ya punda ikilia katika masikio yako ikiwa imeshika microphone. Kabisa unaona ai mimi naimba kama punda. I cannot compose a song. Hallelujah. Why? Because the spirit of fear has dominated your life. Why? Because Jesus has not been formed in your life. But when you allow Jesus to dominate your life, then the spirit of fear will go away and faith will dominate your life. If you have faith, then you can defeat every obstacle that rises against your life. Hallelujah. Yeah. If you have faith, you can defeat every obstacle that is raised against your life. Why? Because if you have Jesus Christ, you have the Word of God. If you know the Word of God, to know the Word of God, to understand what God has said about your life, and then to move and to apply that which you know about what God has said about your life, you apply it in your life. Ukiunganisha hizo vitu zote ndio unaitwa imani. Umenielewa? Nitapindua na nini? Najua juzi nilisikia rais akiwa kule Turkana. Akawa anasema, akawa anaongea sana, Waturkana, Waturkana. Akafika mahali akasema, basi please ninaomba mniruhusu nisome taarifa. Nani alisikia taarifa ya mahali labda rais akisema hivi juzi? Ilikuwa taarifa ya mchana. Akasema, please people of Turkana, allow me to read the news. Why? Just because here we have people who does not know Kiswahili and they doesn't know Turkana. They know English. So allow me to Read the news in English. So please let us cope with this speaking of English. Usiseme ni maringo. There are people listen in the YouTube. Others they don't know Kiswahili. So allow me to read the news. Hallelujah. Hallelujah. Sasa nasema kwamba uongo wa adui unaweza kukufanya ukuwekee roho ya uoga. Unakuta unataka ufanye mambo lakini mambo hufanyi. Why? Ukijaribu kuanza unaona it's like utashindwa. The spirit of fear. Why? Because you don't have Jesus Christ. Ama Yesu yuko ndani yako lakini ako nusu. Hallelujah. Kwa hivyo unafaa uelewe Mungu amesema nini kuhusu wewe. Unajua, acha nikwambie, wacha nikufundishe kitu kidogo tu kuhusu faith. Imani. Huwa tunasema imani ni kuwa na uhakika na mambo ambayo hauyaoni, si ndio? Lakini do you know that faith kuna vile unafaa uiunganishe ili iwe na uzito. Iwe na nini? Hebu niangalie vizuri nikwambie kitu. Kama utakiapply utashindwa. Haya ni mambo tunazidi kujua saa hii. Imani unafaa uelewe. Kwanza, kitu cha kwanza amesema nini kuhusu mimi?
Mungu amesema imani ifanye kazi kwako.
Haleluya. Unafaa uelewe kama njaa imekuja, kama njaa imebisha hodi kwa nyumba yako, kila maeneo ambayo iko katika maisha yako, kuna vile Mungu ameongea kuhusu hayo maeneo. Sijui kama umenielewa. Unaona shida yote unayokumbana nayo kwa maisha, shida yoyote unayokumbana nayo kwa maisha, kuna vile Mungu ameongea kuhusu hiyo shida ikija. Haleluya.
Amen.
Sasa ndio maana umesikia pale katika Deuteronomy 9:1-3, mstari wa kwanza. Mungu akawaambia wale watu mnaenda kukuta kule ni wakubwa, nyinyi mkitembea mnatoshana hivi, wao wako huku juu. Wakati majasusi walienda kule wakati wa Musa, Joshua na Caleb waliporudi, wao waliona wale watu, waliona wale majitu, waliona ile shida ikiwa kubwa. Haleluya.
Amen.
But because of the faith, kwa sababu hao watu walikuwa wanaelewa Mungu amesema nini kuhusu hawa majitu. Joshua na Caleb walikuwa wanajua Yesu amesema nini, ama Mungu alituahidi nini. Alituambia ijapokuwa ni majitu, tutawapiga na tutamiliki hiyo nchi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu ya Caleb na Joshua kuwa na kuelewa nini Mungu amesema juu yao, they had faith that one day watajikuta Kanaani.
Hey.
Walifika ama hawakufika?
Walifika.
Haleluya.
Amen.
Basi na wale waliingiwa na roho ya uoga walifika?
No.
Eh? Nauliza, walioingiwa na roho ya uoga walifika? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu niangalia na ucheke tu peke yako. Cheka tu. Cheka tu. Hata kama unafanya nayo nini? Hata kama unafanya. Kule shule kuna jamaa alikuwa anatufanyia upuzi sana. Sasa tunafanya kazi pale unaona? Kazi kama yeah. Kuna tunabaki tukicheka, kumbe si kucheka alikuwa anacheka. Yaani haleluya, hebu nichekeshe. Chekeshe tu. Nichekeshe. Haya, nataka uamuke waache kulala. Haya, tuko pamoja sasa?
Yes.
Tuko pamoja? Haya, tunaendelea. Tunaendelea. Pastor Steven, tusomee Matthew 17:27. Matthew 17:27. Hebu sikiliza. Sikiliza vile Yesu alikuwa anajielewa. Yesu alipokuwa duniani alikuwa anajielewa kwamba siko peke yangu, niko na Baba. Tumeunganika na Baba. Na ndio nakufundisha leo. Unganika na Yesu and you will be strong. Hautashindwa. Matthew 17:27.
Matthew 17:27
Sikiliza vizuri.
inasema hivi, lakini tusije tukawakwaza Nenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukaye kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue iliyo, kawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Nani hajasikia tusome tena? Kama hujasikia inua mkono, tutarudia tena. Haya, sawa. Inasema sawa. Kaa. Inasema hivi, siku moja Yesu akiwa katika shughuli zake za crusade. Unajua hii kamera ilikuwa inanitatiza. Mimi napenda kutembea sana. Lakini siko baya. Kamera haina wasiwasi. Sasa siku moja Yesu akiwa katika shughuli zake, unajua nikitembea hivi hautalala. Tashinda huyu mtu anafanya nini? Siku moja Yesu Purity alikuwa katika shughuli zake za crusade. Kama Yesu hakuwa na crusade duniani. Eh? Alipokuwa katika crusade, Mama Frida, nasema hivi, watu wa kutoza ushuru wakaja kwa heshima zao, wakasimama pale, wakaita Petero, mwambie njoo. Ingekuwa ni siku ya leo, si apostle wameita, tukifanyisha apostle na Yesu wameniita mimi, na wameita Pastor Daniel ama Beni, si ndio? Kwa heshima. Wakamuuliza, Bwana, sisi mmekuwa mkirandaranda huku mkipiga injili, mmelipa kodi? Haleluya. Watoza ushuru wakauliza Petero, mmelipa kodi? Petero akamwambia, ningojeeni hapo nawaletea jibu. Akakimbia akaenda kwa Yesu, akamuuliza Yesu. Petero akamwambia Yesu, sikiliza, nataka nikufundishe the power of being strong in the Lord. Kuwa unaelewa Mungu wako vizuri bila shaka. Petero akamwambia Yesu, pale wanataka kodi. Yesu kuna vile akamuuliza, wenyeji na wageni, kina nani wanafaa kutoa kodi? Wageni. Ni mambo ya roho hiyo, ni somo lingine sitapenda huko. Nitakuja kufundisha kama roho analeta hiyo. Lakini mimi niko hapa. Yesu akamwambia Petero, basi ili tusiwaumize mioyo yao wale manispaa, nenda baharini ukavue samaki. Na yule wa kwanza pale kwa mdomo wake patakuwa na pesa inatosha kabisa kunilipia na wakajilipia. Hivi nikuulize swali. Unataka nikuulize swali? Si useme ndio, unataka nikuulize swali. Nani alikuwa anabeba pesa katika crusade za Yesu? Haya. Hamkujua kuna hazina wakati wa Yesu? Eh? Si useme kwa sauti. Hauna unashaka bwana. Unasema kwa kujiamini nani? Hapana, umesikia? Amuka. Leo ni furaha tele leo, sio na wasiwasi. Nani alikuwa bado ukituambia watu pesa uongozi bwana? Kubali na mimi nikufanyia nataka. Nani alikuwa anabeba pesa wakati wa Yesu?
Judas.
Amepata? Ya, kwani mna shaka? Nani alikuwa mweka hazina kati ya wanafunzi wa Yesu 12? Yudasi. Si ndio? Mbona Yesu hakuambia Petero, hebu chunguza pale kwa Judas kinando kina nini? Mbona huyu mwanaume anajiamini? Si lazima nitumie pesa bwana. Nenda baharini. I know my God can provide. I'm very well. I know very well that my God is powerful. My Father who has sent me in the world is able to provide the money just because of not entering in the treasury. Hallelujah. Sio lazima tuingie kwa treasury. Sio lazima tuconsult Judas. Akamwambia my father is able. Nenda baharini ukavue samaki. Samaki wa kwanza atakuwa na pesa ya kutosha. Hallelujah. Hallelujah. Nyinyi mnaelewa vile nasema? Do you understand what I'm saying? Nasema hivi, Yesu akawaambia Mafarisayo katika Yohana 8, mimi maneno ninayoongea sio yangu. Ninaongea maneno niliyopewa na Baba. Na mimi na Baba tumeunganika. Na kama hamuamini, simwangalie mambo ninayofanya na niko na mwili wa mwanadamu. Ni mambo mazito yamepita nguvu ya mwili wa mwanadamu. Ndio mwelewe ndani yangu nimeunganika na Baba. Akasema na mimi, nyinyi mkiunganika na mimi mtafanya mambo makubwa hata kuliko haya nimefanya. Haleluya. Kwa hivyo imani ya Yesu alikuwa ameweka kwa Baba. Ndio maana unaona kwamba wakati watoza ushuru wamekuja, si ati Judas hakuwa na pesa, si ati Judas hakuwa, ati kinando yao haikuwa na pesa.
Treasury yao ilikuwa na pesa bwana. Lakini Yesu ategemei mambo ya dunia hii. Yeye anategemea Baba. Hapo ni kwako. Do you have faith with your Jesus? Uko na imani na Mungu wako? Sasa sababu ya kutokuwa na imani na Mungu wetu ndio maana unaona tumekuwa watu wa kushindwa shindwa ovyo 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 ovyo. Ovyo ovyo tu. Ovyo ovyo tu. Ovyo ovyo tu. Umekosa kuja ibada kwa nini? Unajua hiyo time ilipofika, sijui ndio nilikuwa nataka kwenda feri nikanunue leso. Hivi sasa ndio jamii. Yaani unaenda kununua leso na ni time ya kuja ibada. Na unasema Yesu ni Bwana, I'm more than a conqueror. Hallelujah. You are more than a conqueror when unasema unaenda feri kununua leso time ya ibada. You are more than a conqueror. Eh? Hivi sasa leo neno lilikuwa tamu na mimi nimekuona umelala, umelala, umesikia ipi iko tamu? Umesikia ipi iko tamu? Si unijibu. Wewe si unadanganya watu? Maana wakati tu neno inaanza kuhubiriwa umekuwa captured. Wewe usasikiza. Haleluya. Yesu akawa na imani kwamba I know my father, my father is able. Na unajua Yesu kila alifanya, alifanya kwa niaba yetu. Kwa hivyo Yesu alikuwa anataka kutuonyesha wewe ukiwa na imani na yeye utafanya mambo yote. Haleluya. Haleluya. Ama unaona nadanganya? Basi kama nataka, I want to prove to you that if you are strong to Jesus, unaweza ukafanya mambo ya ajabu. Si utusomee Judges 14:5 to 6. Nataka nikupruvia kwamba kushindwa kwako ni kutaka kwako. Haya ni mambo mimi nimechunguza na Mungu akanionyesha hivi. Kushindwa kwako ni kutaka kwako. Ila tu tofauti ni kwamba utajituma sana. Utajituma kutafuta Yesu, utajituma kuomba, kufunga, kama ni sadaka utatoa, ndio uvunje madhabahu yaliyojengwa na tubabu. Hiyo tu ndio siri. Lakini Yesu hata kufeli. Yesu hata kufeli. Ukifika soma Judges 14:5 to 6. Sikiliza watu ambao wanamuelewa Mungu wao vizuri. Sikiliza vizuri. Judges 14:5 to 6. Waamuzi.
Waamuzi 14:5 and 6 inasema hivi: Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremka hadi Timna. Walipofika katika mashamba ya mizabibu huko Timna, mara mwana simba akamgurumia. Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anapasua mwanambuzi. Wala hakuwa na kitu chochote mkononi, lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya.
Asante, kaa chini. Eti maandiko yanasema Samsoni na wazazi wake walikuwa wanaenda na huko Timna. Na unajua historia ya Samsoni, alikuwa amezaliwa ili aweze kupigania Waisraeli. Kwa hivyo roho ya Mungu ilikuwa ndani yake. Yaani Mungu mwenyewe alikuwa ameumbika ndani ya Samsoni vizuri. Haleluya. Nataka nikuonyeshe faida za Yesu kuumbika ndani yako. Ndio ujue wakati mwingine shetani anakushinda tu ovyo ovyo kwa sababu ya kutojielewa. Samsoni alikuwa anajua kwamba Mungu wa mbinguni ameumbika sawa sawa ndani yake. Kwa hivyo alikuwa anajua vizuri hata kutabiriwa kwa kuzaliwa kwangu nilitabiriwa mimi nitakuwa na Mungu kila wakati. Kwa hivyo I'm very strong. I'm very strong. I can do everything because I am the one who strengthens me. Hallelujah. Ati wanaenda na mama yake na baba yake. Nataka sikiliza vizuri, sikiliza. Eti mwana simba akatokea. Kwa hivyo naamini hakutokea mbele yao kwa sababu yule baba na mama hawakumuona. Na mimi naamini kulingana na hiyo andiko, Samsoni alikuwa nyuma. Si alikuwa ni mtoto? Si alikuwa nyuma. Sasa wazazi na walikuwa wanafuatana. Hebu angalia hapo uone. Ati simba ametoka, kijana Samsoni amemkamata, amemrarua, akakufa dakika hiyo, na amekimbiza wazazi wake, amewapata. Hapaonyeshi damu kwa mikono. Hapaonyeshi kama kuna kitu. Hivi sasa ingekuwa ni wewe Ben, si dakika moja ungesikia tu wazazi wakiuliza kwani kunaendaje huko? Ukiwa umefanya mambo mengine siwezi nikasemea madhabahu. Haleluya.
Lakini Samsoni alivunja na akararua yule simba na hapakuonekana mark kwamba kuna vita ametoka. Huyo ndiye Mungu naongelelea mimi. Mungu ambaye ukiunganika naye ako na uwezo wa kukutoa katikati ya simba ukiwa hauna alama ya makucha. Siupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Yes, unaingia kwa problem, but this God is able to take you out kwa hiyo shida bila kuonyesha ishara kwamba umetoka kwa hiyo shida. Huyo alivunja simba bila kuonyesha ishara. Haleluya. Alirarua. Tusomee katika John 6:5. Hiyo yote ni na kufundisha kumkamata Yesu. Kama huko umekamata Yesu vizuri, nenda ukae chini.
Before your throne.
Ujiulize swali.